Naitwa Mchungaji Emmanuel Iroze. Nimezaliwa mwaka wa 1964 na wenyeji wangu ni huko kisiwani Ukerewe, ndiko nilikotokea huko, nimezaliwa huko, na baadaye Mungu aliniwezesha katika maisha, nikawa nimetoka nikaja Mwanza, nimekaa pale Mwanza mpaka mwaka wa 1985 nikaanza huduma ya kichungaji. Bwana akaniita kwa ajili ya kuanza utumishi. Kwa hiyo mwaka wa 85 niliondoka kuanza huduma, na nikawa nimeanzia huduma hiyo huko kwetu nyumbani nilikokuwa nimezaliwa huko Ukerewe. Ndilo kanisa la kwanza ambalo nilianza nalo, na ninamshukuru Mungu. Baadaye nilitoka kule, akawepo mtumishi mwingine, nikawa nimerudi Mwanza, na baadaye niliondoka nikaenda tena maeneo mengine kufungua kanisa maeneo ya wilaya ya Magu, panaitwa Ramadi, kijiji cha Ramadi. Kwa hiyo nikawa nimeanza huduma huko, na kwa sasa niko hapa, lakini mizunguko yangu ya huduma nimepita sehemu nyingi za mapito na nimemuona Mungu akinitetea na akinipigania. Nimemuona Mungu akinitumia kama chombo chake kwa ajili ya ufalme wake. Sasa hivi nina miaka 57 hivyo katika huduma. Nina miaka kama 37 tangu nimeanza hiyo huduma. Kwa sasa hivi niko Kahama hapa, lakini namshukuru Mungu hii huduma hii aliyonipa Bwana ni kama ya upandaji wa makanisa. Yaani kama mtume anayetoka hapa na kwenda hapa anarudi huku. Kwa hiyo tangu nimeanza huduma sasa hivi nina makanisa kama 10 ambayo nimeyasimamia, na mpaka sasa hayo makanisa 10 yanaendelea. Hili kanisa la mahali hapa Kahama Mbulu ni kanisa la 10. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mungu amekuwa pamoja nami na kunipigania, na kweli katika utumishi kuna mambo mengi ambayo tunayapitia, lakini nimeiona nguvu ya Mungu kama yeye alivyoeleza ya kwamba yuko pamoja nasi katika huduma. Pia huduma hii nimekuwa na mzigo sana wakati mwingine kuifanya hasa maeneo ya vijijini. Mungu amekuwa akinipa nguvu ya kuweza kupeleka huduma hii vijijini kama mtume. Na nimekwenda sehemu nyingi za vijijini na kufungua makanisa, na mpaka sasa hayo makanisa yapo yanaendelea. Kwa hiyo nimekuwa na uelewa pia baada ya kuwa nimekaa nikaona Bwana alinijalia kwa hilo kama mtu mpandaji wa makanisa. Na sehemu nyingi tumekuwa tukipita katika huduma hii ya upandaji wa makanisa. Kwa kweli tumekuwepo na mambo mengi ambayo tumeyapitia kama changamoto za huduma, na sehemu nyingine tumekuwa tukitembea kwa miguu na baiskeli kwenda sehemu mbalimbali. Na vyombo vingine ambavyo tumekuwa tukitumia, imekuwa kama tunatumia mwanzoni tulikuwa tunaanza na on speaker kwa ajili ya kueneza injili. Alafu pia tunakwenda na video. Zamani kwa tunatumia video kuonyesha sinema ya maisha ya Yesu alivyoishi hapa duniani. Na pamekuwa na uamsho mkubwa sana hata kwa njia hiyo ya sinema, na watu wengi wamekuwa wakimwijia Yesu kwa njia hiyo ya sinema. Hata hapa nilipo pia tumeifanya hiyo huduma ya sinema na maeneo mengine tumemuona Mungu akiokoa watu wake. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo hayo ambayo Mungu ameyatenda katikati ya maisha yangu kwa huduma hiyo. Na Bwana ameonekana pia hata kwenye huduma hii Mungu aliyoniitia, pametokea pia hata watumishi mbalimbali ambao ni kama watumishi waliozaliwa kutoka katika huduma hii. Sehemu ambapo nimekuwa nikienda, watu wengi wamekuwa wakipokea wito pia na wanaenda kwenye huduma, na hasa makanisa yale ambayo nimeyataja 10, wamekuwa wakitokea kwenye huduma hii. Kwa hiyo wanasimamia, na yapo makanisa mengi ambayo mpaka sasa yanaendelea, ni makubwa tu. Na Mungu amenijalia pia wakati mwingine pamoja na kwenda vijijini, kila ambacho Mungu amenijalia ni namna ya kufanya kazi ya kujitolea kwa namna yoyote ile, kama nina fedha yangu au sina, kwa namna yoyote na kumuomba Mungu ananisaidia, basi pamekuwepo na huduma hii ikienda sehemu nyingine, naacha kanisa limejengwa kabisa, alafu ndio ninatoka. Kwa hiyo kuna makanisa, baadhi ya makanisa yamejengwa, kuna makanisa mengine niliacha kama viwanja, lakini namshukuru Mungu hata hapa mahali nilipo, tumejenga jengo ambalo ni kanisa la Bwana, tunamwabudu Mungu hapa. Kwa hiyo Bwana ni mwema, ameonekana, amekuwa mwaminifu, akinitia nguvu na kunisaidia katika utumishi wangu. Labda nipende kuzungumza habari za changamoto ambazo wakati mwingine nimekuwa nazo, ni namna ya usafiri. Maana unapokwenda vijijini, swala la usafiri linakuwa ni gumu sana. Kama nilivyotangulia kusema, ukienda vijijini wakati mwingine hakuna hata gari. Kwa hiyo inabidi, kwa sababu umeitwa kupeleka injili vijijini, basi unakuwa unakwenda tu, hauangalii ni umbali gani, lakini unakwenda. Maeneo mengine tumekuwa tunakwenda hata kilomita 50, tunatembea kwa mguu, tunahakikisha kwamba tumefikisha injili kule. Na pia changamoto zingine kama nilivyozungumza kwamba tumekuwa tukitumia wakati mwingine vifaa vya kufikisha ule ujumbe kama on speaker, vyombo vya vipaza sauti vya kuhubiria, na wakati mwingine vinafika sehemu vinachoka, na basi inabidi mtumie njia nyingine tena. Na upande wa sinema tumekuwa wakati mwingine tunapata changamoto, sinema inaharibika. Tumekuwa tukitumia wakati mwingine njia nyingine pia. Kwa hiyo tunakuwa na vitu vingine ambavyo tunakuwa na changamoto navyo, lakini Mungu wetu hajatuacha, anazidi kuwa pamoja nasi katika huduma. Na hatujakata tamaa hata kama kuna hali ya changamoto hizo zote, bado tunamwamini Mungu na hatuachi kwa sababu Bwana ametuita. Kwa hiyo Mungu amekuwa akiniwezesha, sijajuta wala sijakata tamaa katika changamoto hizo zote, na nimemuona Mungu kwa kweli katika huduma hii, na ninamfurahia, wala sijasema kwamba labda kwa nini aliniita, kwa sababu ndani ya hayo mapito yote, kama yeye alivyosema atakuwa pamoja nasi, kwa kweli nimemuona Mungu akiwa pamoja nasi. Na matendo makuu tumeyaona Mungu akitenda, wengine wakifunguliwa kwenye huduma. Maeneo mengine kuna watu ambao walikuwa wakihitaji huduma za uponyaji na wanakuja na shida zao, tunawaombea wenye mapepo wamefunguliwa wengi, na wamama ambao wana watoto, wengine wamepokea watoto maeneo mengi sana. Na pia hata maeneo mengine ambayo tumekuta wakati mwingine kuna nguvu za giza zimeathiri eneo hilo, lakini tumefika na kufanya kazi na maombi, Mungu amefungua na kazi ya Mungu inasimama maeneo hayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, Kwa jinsi ambavyo Bwana anavyokuwa pamoja na watumishi wake.
Na tangu ufike hapa Kahama ni umesema ni kama muda gani?
Hapa Kahama niliingia hapa mwaka wa 2011.
Kuna mabadiliko ama tofauti gani unayoiona kuanzia kipindi kile mpaka kipindi hiki sasa katika masuala ya Injili kwa ujumla, mabadiliko ya mapokeo ya watu na ushuhuda ukoje kwa ujumla katika kwa kadri ambavyo wewe una uzoefu na masuala ya Injili kwa ujumla?
Tangu nimeanza hii huduma mabadiliko yapo. Sababu wakati tunaanza huduma kama nilivyotangulia kusema, kulikuwa na shida sana hasa kupeleka injili vijijini, ambayo tulipata shida sana wakati mwingine kutembea na nini. Na pia hata kwa masuala ya vyombo ilikuwa ni shida, kwa sababu kukipata chombo wakati mwingine hata madukani vilikuwa havipo kipindi tunaanza. Lakini kadiri jinsi ambavyo Bwana aliendelea kufanya na kuifungua Tanzania, watu waliendelea kuleta vyombo na watu wakawa na nguvu hata ya kuchukua vyombo na kuendeleza kazi. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio wakati mwingine katika huduma hii kwa ajili ya vifaa kama hivyo mnapokwenda maeneo mengine. Kwa sababu bila hivyo pia inakuwepo changamoto watu kuwafikia kwa ujumbe. Sababu wakati mwingine wanakusanyika watu maelfu ya watu, watu wengi. Kwa hiyo ili wapate kusikia vizuri lazima uwe na vyombo hivyo kama vipaza sauti. Na kama nilivyosema, hata wakati mwingine unahitaji kuonyesha sinema, lazima uwe na speaker na mixer ambayo itapata kupaza sauti na watu wakaelewa zaidi. Na uamsho pia umekuwepo kwa kipindi hiki, kwa sababu watu kweli tumeendelea kumuomba Mungu na zile nguvu, tuseme nguvu za giza zimekuwa zikishindwa zaidi, kwa sababu tunapoingia kila sehemu, hata kama kuna nguvu za giza, basi tunaliita jina la Yesu na watu wanapata kufunguliwa. Kwa hiyo kuna uamsho mkubwa. Maeneo mengine unaweza ukakuta tumeenda tunafanya mkutano na watu wanaokolewa zaidi kuliko zamani. Mtu unasimama wakati mwingine anakuangalia kwa mbali anashangaa kwamba hao watu wametoka wapi. Lakini sasa hivi unaweka mkutano watu wanakuja, ukiweka sinema watu wanakuja. Wakisikia tu sauti yoyote inayotangaza habari za Yesu watu wanakuja. Kwa hiyo pamekuwepo na uamsho kidogo kwa nyakati ambazo tulizonazo.
Na tukihesabu ama tukipima kwa mafanikio ya, kuna mafanikio gani ya kiroho ambayo unaweza ukajivunia mpaka sasa tangu umeanza huduma?
Mafanikio ya kiroho ambayo naweza nikasema kwamba yamekuwepo najivunia ni ile namna ya watu wanavyomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi. Hiyo inanipa furaha sana. Inanipa furaha sana na kujivunia. Na pia huduma zinavyozidi kuendelea, kwa sababu zamani watumishi wa Mungu walikuwa ni wachache. Lakini pamekuwepo na mafanikio sasa hivi watu wale wanaookoka wakifundishwa na kumuelewa Mungu na kwamba Bwana ametuita kwa ajili ya kazi yake, basi watu wanapata kuondoka na kwenda maeneo mengine ambayo wakati mwingine hata mimi nisingeweza kufika, lakini wanatoka wanaenda kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo pia hayo ni mafanikio kwa ajili ya injili hii tuliyoitiwa, watu wanaokolewa zaidi.
Kumekuwepo pia na swala la uamsho kama hivyo, tunaona ongezeko la makanisa mengi yanaongezeka, vijana wengi wanaongezeka katika kumtumikia Bwana, kuwa wachungaji, kufungua huduma. Kwa upande huu wewe unazungumziaje kwenye swala hili la huduma kuwa nyingi, makanisa yamekuwa mengi kiasi kwamba wakati mwingine watu wengine wanasema ni kero ama ni biashara? Wewe kama wewe unapoona swala hili kwako linakuwa lina maana gani?
Swala hili la ongezeko ya huduma Mimi naliona ni vizuri kwa sababu hata Yesu alishatamka habari ya siku za mwisho, injili itahubiriwa pote ulimwenguni. Kwa hiyo hata kama watakuwepo watu wengine ambao watakuja kwa ila zao, pia hata Paulo amezungumza juu ya jambo hilo ya kwamba wengine watakuja kwa mambo yao, lakini haitazuia kwa swala la injili, kwa sababu injili Bwana alishasema ihubiriwe pote. Kwa hiyo mimi ninachokifurahia ni ile kasi ya injili inavyoendelea. Watu wanaitikia kwa ajili ya kupeleka injili maeneo sehemu mbalimbali. Pamoja na changamoto hizo, manabii wa uongo kama Yesu alivyozungumza, kwa sababu yeye alivyotamka sio kwamba halieleza ya kwamba wataacha, lakini yeye akasema watatokea. Kwa hiyo kama wanatokea, maana yake ya kwamba na ile kasi ya watumishi wa Mungu itakuwa wale walio wa kweli pia itakuwepo. Maana Biblia pia inazungumza ya kwamba kadiri maovu yanavyoongezeka ndivyo neema ya Mungu inavyoongezeka. Kwa hiyo ile neema inayoongezeka inafunika ule uovu zaidi, unakuwa hauna nguvu zaidi. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri huu uamsho uendelee, na hasa uamsho wa kiroho, ili kuzuia yale maovu yasiweze kufanya kazi yake.
Kuna tofauti yoyote ambayo umekwisha igundua kwamba ipo katika masuala ya injili ya kipindi hicho na injili ya sasa? Kwako binafsi unaona kuna mabadiliko yoyote ama tofauti yoyote iliyopo ama mambo yanaenda kama ilivyokuwa zamani?
Sasa hivi kuna tofauti kubwa. Injili tulionayo ya sasa, kwa sababu imeshachanganyikana na manabii wa uongo kama Yesu alivyosema, kwa kweli kuna kuwepo na changamoto nyingi sana ambazo kama kanisa inabidi kuendelea kuomba ili Bwana akatende kazi, kwa sababu watu wamekuwa wakitumia vitu vingine vya udanganyifu kwa sababu ya faida zao za kimwili, sio katika hali ya kiroho. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, mimi ninachoona ni watu wa Mungu wale ambao wana Mungu ndani yao, walio na roho wa Mungu waifanye kazi ya Mungu kwa bidii, kwa sababu ni siku za mwisho. Pamoja na hayo yanayotokea, wapo watumishi wengine wa uongo, wadanganyifu, wanatumia vitu mbalimbali kwa kudanganya, lakini watu wa Mungu walio wa kweli waendelee kusimama na kuizungumza iliyo kweli, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba watu wataijua kweli na ile kweli itawaweka huru. Kwa hiyo tukisimama kuelezea ule ukweli, ule uongo hautakuwa na nguvu. Na watu, asili ya mwanadamu tuseme anapenda ile kweli. Kwa hiyo ule ni udanganyifu, mtu kudanganywa. Lakini ile kweli ikisimama, watu itawaweka huru na wataendelea kumcha Mungu na kumpenda Mungu, pamoja na mambo mengine ambayo yapo ya udanganyifu. Lakini ni vizuri hasa watumishi wa Mungu ambao wana roho wa Mungu na wameitwa kweli, basi wasimame kwa zamu zao, ili kwamba ukweli uwaweke huru watu katika nyakati hizi tulizo nazo za uongo pia.
Na kuna kitu gani ambacho unadhani kinapungua sana kwa sasa kwenye injili ukilinganisha na ya zamani? Unasema kuna tofauti kubwa, lakini kwako unadhani kitu gani ambacho kinapungua?
Kinachopungua kwa watumishi wa Mungu kwa sasa hivi, kwa sababu Yesu alisema ya kwamba ninakwenda kwa Baba, sitawaacha yatima, atakuja Roho Mtakatifu. Tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu, Biblia inasema huyo Roho Mtakatifu atawaweka kwenye kweli. Sasa mimi ninacho kiomba kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna tofauti kubwa kwa sasa hivi, watu hawataki kuongozwa na Roho wa Mungu, wanataka kufata hali yao ya mwili.
Kwa hiyo wanakwenda kwa matakwa yao ya kimwili, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ambaye ametolewa ili watu wapate kuongozwa na huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu sana wameshatoka kwenye Roho Mtakatifu, kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wameingia kwenye masuala ya mwili. Kwa hiyo huo ndio utofauti, kwa sababu tukimuacha Roho Mtakatifu kama kiongozi na yeye ndiye mwalimu, basi tunakwenda tofauti sana na kuna uwezekano wa kanisa kupotea. Lakini kama watu wakiwa katika Roho, wakamruhusu Roho Mtakatifu atende kazi na watumishi wa Mungu wakamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi, basi ile nguvu ya uongo na udanganyifu haitakuwa na kazi.
Sawa, hiyo ni kwa watumishi, lakini kuna kanisa kama kanisa sasa, nikimaanisha sasa sisi ambao tunamtafuta Kristo, tunatafuta siku ya mwisho basi tuweze kuona uso wa Mungu. Kuna wengi ambao kwa sasa wanapata changamoto kubwa kuweza kufahamu makanisa ya kweli, kufahamu watumishi wa kweli wa Mungu ni wapi, maana wamekuwa wengi sana, wamekuwa wengi na watu wanashindwa kujua sasa yupi ni sahihi, yupi sio sahihi, imani ipi ni sahihi, ipi sio sahihi. Kwa watu ambao wapo kwenye njia panda kama hiyo, unaweza ukawashauri nini?
Kwa watu ambao wako njia panda, mimi kama mtumishi wa Bwana ningesema tu, hasa nikielezea kwa habari ya watumishi wale wa kweli, waufundishe ule ukweli, kwa sababu ule ukweli wakishaufundisha watu wakiuelewa, ule udanganyifu hautakuwa na nguvu kwao. Kama ni muumini atasimama katika ile kweli. Ndio maana nimesema ya kwamba watu wakijua kweli na ile kweli itawaweka huru. Sasa ile kweli waipate wapi? Ni watumishi wa Mungu wafundishe ule ukweli. Wakishaufundisha ule ukweli, watu wakauelewa ukweli, ule udanganyifu hautaonekana katikati ya waumini. Yaani watasimama na wataendelea kumtafuta Mungu. Ninapozungumza ule ukweli, ninamaanisha kwamba kwa watumishi wanapokuwa wameunena ule ukweli, maana yake kwamba watakuwa wamemfanya yule muumini aweze kusimama, asidanganywe na kitu chochote kile. Na pia hata wale watumishi kuwa wazi kuusema ule ukweli, wasifiche, kwa sababu muumini anategemea kutoka kwa wale watumishi. Sasa wale watumishi wasimamie kwenye ule ukweli, kunena ule ukweli. Makanisa yote yakisimamia ukweli, ule uongo hautakuwa na nguvu. Ni lazima wale waumini watasimama katika ile kweli.
Hapo ni kwa wale ambao wako ndani ya kanisa sasa, lakini wale ambao wako wanatafuta sasa mahali sahihi, maana kumekuwa na changamoto hiyo sana kwa sasa. Mwingine anatamani aende sehemu ambayo ni sahihi, lakini kila anakokwenda haipati hiyo kweli, hafundishwi hiyo kweli, na anatamani atafute sehemu ambayo ni sahihi, lakini bado changamoto imekuwa aende wapi na yuko njia panda. Kama huyu unaweza ukamshauri nini, afanye nini hasa?
Huyu ambaye yuko nje na kanisa, yuko nje na kanisa, Biblia inaeleza habari ya kwamba wataaminije wasiposikia. Kwa hiyo anaposikia kuna mambo mawili, kusikia uongo au ukweli. Na ndio Yesu akaagiza ya kwamba enendeni, pelekeni injili. Kwa hiyo watumishi kama sisi watumishi tunahitaji kuwafikia watu na kuwaambia ule ukweli. Tusifiche ukweli kwa watu ambao wako nje na kanisa, kwa sababu wengi wanadanganywa ambao hawajaingia kanisani kule. Kwa hiyo wanashindwa mwelekeo kwamba waelekee wapi au waende wapi. Sasa wakisimama watumishi wa Mungu kuelezea ukweli kule wanakokwenda na watu wakauelewa ule ukweli wakaamini, basi watakuwa wameshajua ya kwamba sasa njia sahihi ya kufuata ni hii, na watakuwa tayari hata kukataa ule uongo, kwa sababu watakuwa wameujua ule ukweli. Kwa hiyo mimi ninachoomba sana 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 ni watumishi wa Mungu walio wa kweli, ambao wanaujua ule ukweli, waende waueleze ukweli huo huo kwa watu. Unajua haya mafundisho pia sio kwamba yameanza kipindi hiki, lakini pia hata kipindi cha Paulo alijaribu kueleza watu, kuwaweka vizuri kwa habari ya uongo ambao uliingia kwa watu, kuwadanganya watu, kwa sababu watu wengine waliondoka kama wahubiri wakaenda maeneo wakawadanganya kwa habari ya imani. Lakini Paulo aliposikia haliliweka vizuri sana, akaeleza habari ya watu hao, na sehemu nyingine anasema hao ni watumishi wa matumbo tu, hawamtumikii Mungu. Kwa hiyo alieleza na matatizo ambayo watu hao wanakuwa nayo na udanganyifu wao. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona hata kwa sasa, kama nilivyotangulia kusema kwamba inatakiwa wale watumishi walio wa kweli, yani wakiona jambo ambalo liko kinyume au liko lina uongo, ni vizuri wasinyamaze kimya, waliweke wazi, wawaeleze watu. Kama ni injili za mitaani, injili za wapi huko, mikutano, basi mikutano ifanyike kwa wingi, wakanene ule ukweli. Tatizo ambalo lipo kwa sasa hivi, ambalo sasa hivi linafanyika zaidi, unakuta wale watumishi wa uongo ndio wanaofanya mikutano sana, na hii imepelekea kwamba wakati mwingine nguvu ya kufanya mikutano imekuwa haipo, kwa sababu sasa hivi kuendesha mkutano ni gharama, ni gharama kubwa. Sasa unaweza ukakuta kwa sababu wengi hawana uwezo wa kufanya mikutano, hata wale ambao unakuta ni wainjilisti wa kweli, watumishi wa kweli, anashindwa kufanya mkutano kuwaeleza watu. Kwa hiyo wale walio wa uongo, wadanganyifu, ndio wanapata nguvu zaidi kipesa. Wakati mwingine ndio unakuta watu wanasema kwamba huyu anatumia nguvu za giza au ni filimasoni. Kweli anakuja na mambo mengi ya kubabaisha watu. Wakati mwingine wengine wameingia kama biashara, kifanya maombezi pesa inatolewa na bado anaendelea kufanya udanganyifu ule. Sasa walio wa kweli hawaendi na hicho kitu, wanakwenda wakati mwingine kufanya mkutano kwa namna fulani ya hadhara ili kuambia watu ukweli, unakuta inashindikana, kwa sababu unakuta wakati mwingine hawana vyombo. Vyombo vyenyewe ni vya kukodi, wakati mwingine vina gharama kubwa. Kwa hiyo hawezi kufanya mkutano. Tunao watumishi wengi ambao wanaweza wakanena ukweli. Sehemu nyingine wakati mwingine hata yule ambaye ni wa kweli anatamani wakati mwingine aweke hata redio, kwa sababu ni sehemu ya kufikisha ujumbe. Sasa unakuta hana nguvu, aianzisheje redio, apateje? Kwa hiyo wanaoanzisha ndio wanaokuwa wakati mwingine ni wadanganyifu sana. Kwa hiyo anaanza kupanda ule uongo kwa watu. Kwa hiyo kuuzima inakuwa ni ngumu, kwa sababu yeye hana hicho chombo cha kuweza kusimama akawaelezea watu ukweli. Kwa hiyo inabaki kuaminiwa na watu kuliko wale wa kweli. Kwa hiyo ni Mungu tu, ni kumuomba Mungu asaidie wakati mwingine kwa jambo hili, vitu kama hivyo vipeperushi, kwa sababu sasa hivi kitu kinachoendesha injili sehemu kubwa ni fedha. Kwa hiyo ukipata fedha unaweza ukafanya mkutano, unaweza ukaendesha kitu fulani, unaweza ukaweka redio kwa ajili ya kufikishia watu ujumbe. Kwa hiyo unaweza ukakuta ile nguvu ukiikosa, hata kama una ukweli unaonekana ni uongo. Kwa hiyo yule mwenye uongo ndiye anaonekana ni wa kweli. Kwa hiyo ni kumuomba Mungu asaidie, asaidie kwa hilo, ili kwamba wale walio wa kweli wapate nguvu ya kuweka vitu kama hivyo na kuelezea ule ukweli, kuponya roho za watu, na watu kumjua Mungu zaidi. Biblia inazungumza habari ya kupeleka injili. Wapo wanaowezesha kwa ajili ya injili ipate kuwafikia watu, na ili kuondoa changamoto hizo, Yesu pia alizungumza habari za injili itakavyokwenda. Unajua hata Yesu alipokuwa hapa duniani, Biblia inazungumza wale wote waliookolewa. Biblia inasema miongoni mwao walikuwepo wamama na waliotolewa pepo, nguvu za giza, na Biblia inasema ya kwamba walimtumikia Yesu kwa mali zao. Kwa maana nyingine ya kwamba walikuwa tayari kwa ajili ya kuwezesha kazi ya Mungu ipate kwenda mbele. Kwa hiyo zaidi sana kuna watu wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu maeneo mbalimbali. Wapo wengine hata injili hivyo ilivyotufikia huko Afrika, kuna wamishonari waliokuja nao waliwezeshwa ili kutufikia sisi, na wengine wakawa wanakuja wanajenga makanisa. Naona kuna watu waliowezesha. Kwa hiyo injili hii imewekwa kwa namna hiyo pia kwa wengine ambao wana huduma za jinsi hiyo tu za kujitolea ili kusaidia kazi ya Mungu ipate kwenda mbele. Kwa hiyo ninachokiomba zaidi sana watu wa Mungu ambao wana wito wa kupeleka injili kwa mali zao, wasikate tamaa, wawe tayari kuwezesha huduma hizi kila maeneo. Na hasa sehemu nyingine ambayo ninaiona mimi, injili sasa hivi zimekuwa zikielekea vijijini, ikielekea mjini kuliko vijijini. Vijijini kuna maeneo mengine hata hawajui Yesu ni Bwana, sehemu nyingi. Lakini ukikuta mikutano mikubwa inayofanyika sasa hivi inafanyika sana mjini mikubwa. Hakuna mtu anayetoka kwamba nimepeleka injili vijijini. Na unakuta watu wanateseka, wanapata shida huko. Kwa hiyo ninachokiomba watumishi wa Bwana ambao wameitwa na wana mali wanahitaji kuwezesha juu ya kazi ya Bwana, watazame pia kwa ajili ya masuala ya vijijini, na hasa kuangalia wale watumishi ambao wako vijijini wanapeleka huduma vijijini, ili injili iwafikie watu wote. Kitu cha mwisho, kwanza ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kwa ajili ya kazi hii na watumishi wa Mungu maeneo yote Tanzania. Wamekuwa wakitumika na Mungu akiwatia nguvu kwa ajili ya kazi. Ninawatoa tu ushauri kwamba wasikate tamaa watumishi wa Mungu. Hata kama wanafikia hatua ya changamoto, lakini wasikate tamaa. Na wale ambao Mungu amewaita kwa ajili ya utumishi kwa kujitoa wasikate tamaa. Wawe tayari kuwasaidia watu kwa ajili ya huduma zote kila sehemu, iwe mjini iwe vijijini. Kwa sababu Biblia inazungumza Yesu alizunguka mahali pote, mjini na vijijini. Kwa hiyo mahali pote wapatazame pia, na watumishi wa Mungu pia waangalie maeneo yote, wasipende tu mjini, lakini wapende pia hata vijijini, ili huduma ya Kristo ikamilike. Maana yeye alisema ya kwamba kabla hajaja injili wafikie watu wote. Na nyakati tulizo nazo ni siku za mwisho, basi inatakiwa kasi ya injili iende sana vijijini, ili watu wamjue Bwana na Mwokozi wao.
Kwa mara nyingine pia unaweza ukatukumbusha jina lako, unapopatikana, lakini pia jinsi ambavyo watu wanaweza wakawasiliana na wewe. Karibu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel Iroze, niko hapa Kahama, namtumikia Bwana hapa Mbulu, na pia mawasiliano yangu ya namba zangu za simu ni 076551 45 45. Ni 1 45 45. Kwa mawasiliano unaweza kunipata na tukashauriana na tukaongea zaidi kwa ajili ya kazi hii ambayo Bwana ametuitia kuifanya. Niombe. Bwana Yesu, asante kwa neema hii. Wewe ni mwaminifu na wa matendo na miujiza katikati ya watu wako. Neno lako Mungu unalitimiza. Kazi yako inaendelea na inasimama. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako wote ambao Bwana mabwana umewachagua. Ninaomba neema yako iwe juu yao kwa ajili ya ufalme wako, ukimtetea kila mmoja na kumuinua kila mmoja. Onekana Bwana mabwana Tanzania, onekana Afrika, onekana ulimwengu wote, maana umesema mpaka mwisho wa nchi injili yako itafika. Bwana Yesu, tenda, fanya yale ambayo Mungu uliyokusudia katikati ya watu wako. Asante Yesu kwa sababu wewe hujawaacha, sawasawa na neno lako ya kwamba uko pamoja nasi. Nashukuru kwa sababu unatembea na watumishi wako na utaendelea kuwainua na kuwatia nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Amen.